Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah leo nitakusomesha sura hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezea sana katika hadithi. Hadithi inasema an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu an nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, anasema hadithi imetoka kwa Aba Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa suratul Ikhlas ba'da salatul fajr 50 marra ghafara Allahu lahu dhunubahu 50 aman. Hadithi ni rawahu al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa suratul Ikhlas, mtu yoyote atakayesoma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, baada salatul fajr, ukaisoma sura hii baada ya swala ya alfajiri, 50 marra, ukaisoma hii sura mara 50, yani baada ya alfajiri tu kuswali pale ukakaa kitako ukasoma bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad mara 50, basi laqad ghafara Allahu lahu dhunubahu 50 aman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma. Suratul Ikhlas ukiisoma mara 50 baada ya swala alfajiri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma sura hii kuanzia kesho baada ya swala alfajiri ili Allah kusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma. Na Mwenyezi Mungu akikujalia kheri, ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi. Soma Suratul Ikhlas mara 50 baada ya sala alfajiri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako ya miaka 50. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.